Muhammad ya sayyid al-anbiya wa
Wewe unanikata nusu, weka full. Ehe.
Hata mimi.
Ndio.
Alafu saa ile unaweka kwa Facebook
Namjia Pastor Ali. Umeona naweka vizuri kabisa.
ni mzuri, lakini umekosa mahali.
Wapi?
Jina yangu andika Pastor Ali.
Nimeandika Pastor Alimayu.
Umeharibu sasa. Naona jina moja ukafanya ya baba na yangu ukashikanisha. Fanya weka mzuri Pastor Ali, alafu hata hiyo ni tosha. Haya, wasababu wewe umeficha ukiandika Almayu umeficha.
Kwani unaficha nini jina yako? Jamani.
Umeficha, huyu sio Muislamu, huyu ni kama yani jina yengine wa Ethiopia.
Mimi
Hapana, jina yangu ni Ali.
Nimeandika Pastor Ali Mayu. Nikaandika na mimi Salim Ndeda. Nimeandika jina mbili mbili.
Sasa Salim Deda inaandika Salim Deda, inashikanisha ama ina tofauti ya baba na yako?
Ina tofauti.
Asante, hata yangu weka tofauti hiyo.
Sawa, nitanyorosha, lakini nimeandika Pastor Ali Mayu.
Aya.
Alimayu Gotato.
Hiyo yote ni madharau.
Kwani
Pastor Ali Mayu Ali Muhammad Hassan Bari Gudata.
umeona sasa nimekosea wapi?
Umekosa hapo, umeweka ingine ya Wario. Wacha nisomee Qur'an 458 tusikie sasa hapo. Allah mwaka 610 amekuja kukataa Yesu hajasulubiwa, Isa yani Isa hakusulubiwa, hakuuawa, mtu mwingine ameuawa badala yake. Mwaka 610 baada ya Injili, kitabu mbili iko hapa, Biblia na Qur'an. Hebu nisomee hiyo mwalimu.
158 Qurani sura ya 4. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake, na Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na mwenye hekima. Unataka 57. Na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu, mtume wa Mungu. Hali hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa. Na kwa hakika wale waliohitalifiana katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa wamo katika shaka nalo jambo hilo la kusema kauawa. Wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hili la kuwa kweli wamemuua Nabii Isa, isipokuwa wanafata dhana tu, na kwa yakini hawakumuua Nabii Isa.
Hii ni Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qurani akakataa Yesu hajauawa, mtu mwingine ameuawa. Mimi nimechukua Biblia niko naye hapa. Katika Qurani, katika hadithi, Allah ambaye amekuja kukataa mwaka 610 Yesu hajakufa. Jamani, siri iko hapa. Kwa kuamini msalaba wa Yesu binadamu anapata msamaha wa dhambi. Kwa damu yake tunaosha dhambi yetu, maji haoshi dhambi. Ndio maana Mungu ameweka hivyo. Sasa Mungu Allah akakuja mwaka 610. Mungu Allah mwaka 610.
Maji haioshi dhambi.
Aya, utakuja
Kwa hivyo Yohana alikuwa anafanya kazi ya bure, nakukumbusha tu.
aya, utakimbia huko, hakuna shida. Basi kama maji naosha utabatizwa kama Yohana. Wacha kudanganya watu.
Wewe umebatizwa?
Kwa hivyo inaenda hivyo jameni, hutaki usikie hiyo ukweli. Kwa hivyo swali yangu ni hii, Biblia iko hapa, niko naye. Sasa katika Quran, ule amekufa badala ya Isa, mtu mwingine ile amebabaisha. Biblia imezima anakubali Injili yote. Yesu alikata roho juu ya msalaba. Luka 24, 23:46, Mathayo 27:50, Yohana 19:30, Marko 15:38. Zote anasema Yesu alikata roho juu ya msalaba. Jina la Bwana lipewe sifa. Basi Allah anapokuja mwaka 610 atakuuawa, wama katalu wama sulubu, anayekata.
Hakuna hiyo. Soma tu namna inavyosoma vizuri.
Aya sawa. Aya, wewe ndio unajua Arabu, wakati umekawa unakimbia kwa Arabu. Wacha tusome tu na Kiswahili, inasema hakumsulubu wala hakumuua.
Haisemi hivyo. Inasema hawakumuua wala hawakumsulubu.
Ndio. Asante.
Usibadilishe.
Kwa hivyo mtu amechukua badala ya Yesu, hata kama ni Qurani, kama hapatikani kwa Qurani, hata kama ni gazeti, hata kama ni historia, tuletee mtu ni nani. Kama Hakuna hiyo mtu katika Qurani na hadithi, hiyo ni uongo. Imekuja kupinga hii maandiko.
Ushamaliza.
Nimemaliza.
Na mimi nauliza swali.
Toa hiyo aya.
Na mimi nauliza swali.
Usiniulize, lete, toa hiyo mtu amekufa.
Alimayo, jana tunaulizana tu. Mimi sipigi kelele.
Leo umekataa ile ya kuulizana.
Ali wewe ni mwanafunzi wangu na mwalimu hawezi kupiganisha kelele na mwanafunzi wake, si ni kweli?
Mwalimu, nimejenga hoja yangu kama una
Ni kweli nimejenga, lakini ili nidhibitishe aliuawa tarehe ngapi, mwezi gani, mwaka gani, ili iwe ni kweli. Kama vile unavyouliza swali, mpe huyo ni kujibu. Chukua mic.
haya.
Leta Abdurrahman.
Leta hiyo mtu, kama hiyo mtu haiko, hii kitabu imekuja kupinga Mungu aliye hai.
Hiyo ni 2000 nimepata bado. Ngoja, patiana mic.
Nimepeana, ndio hiyo.
Patiana mic. Mbona
Leta hiyo mtu ambaye amekufa badala ya Isa.
Context hapa aya inazungumzia ni Isa, na wewe unauliza nini?
Abdurazak, muache.
Naam.
Mwache rafiki yangu Alimayu. Umesikia akisema kabisa anamfuata Mtume Muhammad, ndio sababu anachukua kanisani sadaka Jumapili, kwa sababu hakuna aya Yesu aliambia wachukue sadaka, aliwakataza. Jamani, kinachozungumziwa hapa ni kule kinachokanushwa ni kuuawa Yesu na kusulubiwa Yesu. Na Mungu anakuanga na sio ya aya peke yake. Mungu ametaja bibi ya Nabii Allah Nuhu na bibi ya Nabii Allah Luthi, lakini hajawataja kwa majina wala hajatueleza, lakini ametaja mke wa Nuhu kwa majina za bwana zao. Secondly, kinachopingwa angetuthibitishia hapa, Qur'ani imesema hakuuawa wala hakusulubiwa, bali walibabaishiwa mtu mwingine. Hiyo habari ya mtu mwingine Mungu hajatueleza ni nani, hatuna hata hatutaki kujua. We don't want to know. Hiyo ndio jawabu lako. Jambo la pili akasema maji haioshi dhambi, na kila siku wanasema badiswa uondolewe dhambi. Wanasema Yohana alikuwa akibatiza watu, wanasema hiyo haiwezi kukuondolea dhambi. Ni imani ambayo ya kuuawa Yesu ndio inatoa dhambi. Swali la pili, imani gani, nabii gani alifundisha watu wauawe waondolewe dhambi? Hiyo imani huoni ni imani haina msingi. Imani tu wako nayo Wakristo, Waislamu hawana, Wayahudi hawana, Mabaniani hawana. Wewe Yesu mwenyewe pia hiyo imani hana. Marko 1:14. Hata hiyo imani Yesu hana. Ni imani ambayo ni imani fake, haina mpango.
Swali yangu jibu kwa Qurani.
Si ameshajibu, amesema haijatajwa.
Nishakujibu ndugu yangu, usitake kutaka kunilazimisha.
Amesema mwenye anazungumziwa ni Yesu.
Mimi sio dubu, mimi sio jahil. Ninasema hivi, yule aliyebabaishiwa hatujaambiwa jina lake na hatuna haja ya kujua. Bora ni mtu alibabaishiwa, story imeisha. Mungu anakuanga short and precise.
Kwa sababu Mungu alikuwa anazungumzia Yesu.
Hata ukiniambia jibu kwa Qur'an, nimeshajibu. Zaidi ya hiyo sina, elimu yangu inafika hapo.
Yes.
Wewe yako ile imefika, nimekwambia niambie alisulubiwa tarehe ngapi, mwezi gani, mwaka gani, ili yaonekane maneno yako ni kweli. Maliza aya mwalimu wangu.
Aya, Marko 1 ngapi?
Marko 1:14. Hata hiyo imani ya kusulubiwa msalabani watu waondolewe dhambi, Yesu hana wala hakufundisha.
1:14 Marko.
Sasa tunalalamika hapa, tunakuja kujadili, hatukuji kulazimishia mtu imani.
Hata baada ya Yohana kutiwa gerezani.
Ukweli ya Uislamu na Qur'ani ni hii, tuwekee na wewe ukweli wa Ukristo na Biblia ni hii. Watu hapa wenyewe wafanye uamuzi, lakini ukija kupiga kelele, ukilalamika, ukifanya nini kama mashindano, haiwezi tupeleka arguing, kushindana tu, tufundishane, tuelimishane. Alimai, wewe ni mwanafunzi wangu, unajua nimekuzidi elimu. Ukiwa unajua 1 mimi najua 5. Ukijua 5 najua 15. Ukijua 15 najua 75. You are my student. Be humble. Just come and produce your argument and evidence. This is it. Mtu mwenyewe hafai. Hata Mungu anatuelezaje katika Quran? Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Mungu amekuonesha njia zote mbili, maamuzi ni yako. Lakini kitu ambacho kinatetewa, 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 hiyo kitu ina shida.
Na mwalimu umemuuliza swali, Yesu alikufa mwaka gani? Tarehe ngapi?
Mwezi gani?
Hiyo hajajibu.
Hawezi toa.
Anauliza tu hiyo mtu amesema Mungu alikuwa anataka kusema Yesu hajakufa basi. Habari imeisha.
Na point ndio hiyo. Na hawana yakini.
Habari ni Yesu. Yes.
Ndio alafu anatuambia eti time. Hii yote tunasoma hapa ni Kiswahili. Hakuna Kiingereza, hakuna Kigiriki, hakuna Kiyunani. Jamani, mumeona hapo Kiyunani? Hii yote ni Kiswahili. Na lugha ikitafsiriwa, hata sasa hivi ukisema 6 o'clock kwa Kiswahili utasema saa ngapi?
Saa 12.
Saa ngapi?
Saa 12.
Imebadilika?
Imebadilika. Yani Kiswahili saa 12 hapa ni 6 ni Kizungu. Wewe wacha.
Haibadiliki. Ikitoka kwa lugha ikija kwa Kiswahili, time itakuwa ni ile, haiwezi badilika. Sasa wewe unasema hapa Kiyunani tunasoma Kiswahili. Mathayo anasema saa 6. Marko anasema saa 3. Yohana anasema saa 6 alikuwa mahakamani. Jamani, what a contradictory, what a contradiction, what lies.
Ndio Mungu anasema hawana ukweli, wanafuata dhana, urongo, kitu ambacho ni cha kufikiria, hakina yakini. There is no certainty that someone can prove beyond reasonable doubt that Jesus was crucified for your sins. Hakuna hiyo. Ndio Qur'ani iko wazi na sisi tuko kifua mbele. Na imani hii haijafundishwa na nabii yoyote duniani kuanzia baba yetu Adam mpaka Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni imani ambayo utaona ni imani fake, imani ya kipagani ya Kirumi, ili watu wapate jana na shortcut. Mnafikiri ni Donald Trump? Hakuna. Takbir. Unataka kusilimu kwa nini? Umelazimishwa ama umependa mwenyewe?
Mi ndio nimeipenda.
Hakuna mtu amekulazimisha?
Yeah.
Hakuna mtu amekuahidi kitu? Eh?
Hakuna.
Hakuna eh?
Yeah.
Sawa sawa. Kwa hivyo ni kupenda kwako tu.
Yeah. Yeah, ni kupenda kwangu.
Sasa utainua, shika mic vile nimeshika na mkono wa kushoto hivi. Mkono wa kushoto eh? Inua kidole chako juu. Utarudia maneno haya baada yangu, sawa?
Ndio.
Sema ashhadu an la ilaha
Ashhadu an la ilaha
illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
illallahu wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Sema nakubali kwa moyo, natamka kwa ulimi
Nakubali kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola anayefaa kuabudiwa kwa ukweli isipokuwa Allah peke yake.
ya kwamba hapana mola anayefaa kuabudiwa kwa ukweli isipokuwa Allah peke yake. Na nakubali kwa moyo,
Na nakubali kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume na ni mja
natamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume na ni mja wa Mwenyezi Mungu.
wa Mwenyezi Mungu.
Kwa maneno hayo mawili ushakuwa Muislamu. Takbir. Na ndugu yangu, sisi manabii wengine kuanzia Bwana Yesu mpaka kwa baba yetu Adam tunawaamini ni mitume waliotimilizwa kwa ajili ya kuja kuwaokoa watu na kuwaonesha njia ambaye ni sahihi. Waislamu takbir. Waislamu takbir. Kwa hivyo Odhiambo, Odhiambo rafiki yangu, ungependelea jina gani katika Uislamu, jina la kujuana?
Yeah.
Odhiambo ni lako, litabaki. Kama unaitwa Justice Odhiambo, tutaongeza jina lingine mzuri ya Kiislamu kama identity. Haina maana, sio lazima, sio lazima kabisa, lakini kama identity ya kujuana, au sio? Hata Mkenya ana kitambulisho, lakini sisi na Watanzania wala Waganda hatuna tofauti, lakini ni kama identification.
Sawa.
Jina gani mzuri ungependa katika Uislamu? Tukuchagulie ama unapenda jina gani? Au kuna jina unaona ni kitu Omari au Abubakar au Salim au Muhammad au Ali au Yusuf au Zakaria, Yahya, Isa, linapendeza?
Ali. Ali.
Ali takbir. Sasa bwana umechagua Ali. Waislamu takbir. Tumeua pasta moja Ali, tumerudisha la ilaha. Ali mwingine amepatikana. Takbir.